Nyanyuka msikilizaji, mashabiki wa Chelsea wanaumizwa hapa.
Mwanangu utaniua.
Ai, Nipo.
Ai. Mwanangu talanta unayo.
Hata ingawa nilichanganya wachezaji hakuna shida. Bora tu talanta niko nayo.
Hey. Bora talanta unayo. Mwanangu aniua. Naam, barabara kabisa mpenzi mtazamaji popote pale ulipo, nakaribisha katika BENKAKA MEDIA. Mimi ni Benjamin Mutiso almaarufu BENKAKA mtoto Mkamba, na siku ya leo tunazungumzia masuala ya ndoto yetu ama ndoto yangu kunradhi, ambapo siku ya leo niko na watu ama wenyeji ama wanafunzi pia ambao wataweza kutueleza nini ambacho ina maana ya ndoto yangu. Na siku ya leo nimejumuika pamoja na wanafunzi wawili ambao pia ukiwaangalia wanakaa watu wazima, ambao siku ya leo wataenda kutuelezea nini maana ya ndoto yangu. Na wakaribisha wakaweze kujieleza wenyewe. Tuanze kwa upande huu.
Oh, nami pia naitwa Kilanga Dickson.
Naam.
Na katika kuelezea hasa hii kamsa la ndoto yangu, vile naifahamu ni kwamba ati ndoto yangu ni jinsi ama namna ambalo huenda wewe kama binadamu ndo na unacho kile kinachokuelekeza. Maybe can take it as the main call, maybe you like to at once in life achieve it.
Yeah. Na amesema kwamba yeye anaitwa Dickson Kiplangat. Na kwa upande wangu wa kushoto, jina?
Onesmus Chirchir.
Yeah.
Na kwa vile ninavyofahamu hiyo ndoto yangu ni vile mtu akiwa mkubwa atakuwa nini.
Naam. Yeah.
Hivyo ndivyo najua.
Na kwa ufupi na wasi jamani, na kwa si mkaweze kuganda nami hadi tamati. Kwa upande huu Dickson, ukaweze kutueleza umetoka pande gani ya Kenya. Kenya ni kubwa, inajua wewe ni Mkenya. Ukaweze kunieleza umetoka wapi hapo?
Okay, my residence is Narok County and specifically the side of Emurua Dikirr.
Yeah. Hmm?
Emurua Dikirr.
Emurua Dikirr. Hiyo ni jamii ya Kalenjin.
That's Kalenjin.
Na wewe?
Nami natoka Bomet County, Chepalungu constituency. Ukitaka kujua the village ni Makimeny.
Makmei. Ai, nami kwanza mimi natoka kaunti ya Makueni, wanaonifahamu. Nikisema mtoto Mkamba wajua tu ni either Makueni, Machakos, Kitui, popote pale ulipo nakwambia mimi ni mtoto Mkamba, yani BENKAKA wananifahamu. Na hii ni BENKAKA MEDIA jamani, nakwambia hii ni ndoto yangu, safari ambayo tumeanza siku ya leo, hii ni episode 1, nakwambia genda nasi hadi episode ya mwisho ambapo tutakuja kukueleza mengi. Na nikuulize wewe uko shuleni ama bado uko kazi ama uko wapi ndugu yangu?
Currently, I'm still a student studying at one of these universities currently.
You're still a student?
I think you can specifically say the public universities.
Yeah.
And
Jina? Jina ya shule yenyewe?
it's recognized by Rongo University.
Rongo University. Yeah, main campus.
And I'm currently a first year student pursuing a course in media and journalism.
Oh. Na wewe kaka?
Currently I'm in university, Rongo University.
Oh. Wote wawili ni wanafunzi wa chuo kikuu cha Rongo ambacho ndio chuo kikuu ambacho ukisema kwa lugha ya kimombo ile ni main campus. Iko kaunti ya Migori, sivyo?
Migori County.
Sawa. Na sasa katika safari yako ya usomi unasomea masuala ya utangazaji? Hata nyinyi hao wawili wote wasomea masuala ya utangazaji katika chuo hiki kikuu cha Rongo. Katika ndoto yako unataka kuwa nini? Mtangazaji, sivyo? Mtangazaji, ndoto yako ya mtangazaji. Unajua katika sekta ya utangazaji kuna mambo mengi. Unaweza kuwa unataka kuchapishaji wa magazeti, kuna pia kutangaza, kuna yani nini field ya nini ya journalism iko na yani iko pana kabisa, unapata kuna kazi mingi sana. Unataka kuwa nini?
Oh, well, me personally, I'll prefer the print media, that is to dealing with the magazine.
Magazeti. Na wewe kaka?
I want to deal with sports, specifically sports.
Sports. Sports.
Yeah.
Katika uandishi ama kuongea tu?
Kuongea tu, yani kutangaza.
Kutangaza.
Yeah.
Umesema utataka makala ya uchapishaji. Kwa sasa nikuulize ni mambo gani unafanya kwa sasa ndiposa ukaweza kuzipata kwamba ndoto yako hiyo ya usoni unakuja kuiachieve vizuri sana. Kwa vile siku hizi wanasema kwamba Kenya hakuna kazi, sivyo? Wanasema Kenya hakuna kazi, lakini Kwa kutoka utotoni kile jambo mtu ambayo anafanya inamfanya akuwe na kazi. Ni jambo gani unafanya ndiposa ukaweza kuingia katika ile kampuni ya uchapishaji wa magazeti?
Maybe currently I used to enjoy reading novels maybe when I was still on those primary level and up to secondary levels, and that's where I began to build my courage on whether I can maybe at some points later I like to produce some maybe novels which can at least be used by some of the university and even secondary students to maybe take as part of their course.
Naam. Naam. Kutoka utotoni umesoma vitabu ngapi kufikia sasa?
Ai, sina uhakika but nadhani tu inazidi 100.
Nazidi 100, ubunifu uko nao akilini.
Enyewe.
Na umeandika kuna makala katika shule ama katika magazeti mingi. Kwa mfano kuna Taifa Leo, kuna ya Kiingereza, hii Daily Nation newspaper. Hizo magazeti zote. Kuna moja ushaandika makala yako ikachapishwa tu.
Enyewe, there is the one that is the Standard.
Standard.
There is something that I was discussing on about corruption, and after some few days I realized that my nini was printed, my article was printed in the Standard.
Your article was published. And that's a great improvement. So that is a path, one step to employment. Now, my brother, you have said that you want to be a sports journalist.
Yeah.
You have told me in terms of talking or broadcasting or in terms of printing.
Yeah.
Now, what umesema ni katika uchapishaji ama ni kuongea?
Kuongea.
Kuongea.
Yeah.
Sasa hizi tukianza kuchambua michezo hapo unachambua kabisa.
Kabisa.
Ni timu gani iliwin jana?
Jana.
Jana kulikuwa mechi gani?
Jana kulikuwanga na mechi ya Chelsea.
Chelsea ilikuwa inacheza dhidi ya wapi?
Luton Town.
Luton Town.
Yeah.
Hiyo sifahamu jamani. Ilikuwa mechi yenyewe iliishaje?
Ilisha 3-1, Chelsea aliwin 3-1.
Wewe ni mwana?
Mwana Man United damu.
Man United.
Yeah.
Lakini vile mnagongwa nyi wa mama.
Ai.
Nyi si wanawake.
Sisi si wanawake.
Utavumilia kukaa Man U ama unahama?
Ai, siwezi hama Man, hata ikienda relegation. Siwezi hama.
Hata ikigongwa na timu gani? Mathare United.
Hata ikija Kenya hapa na ishindwe na FC Leopards ama Batoto pa Mungu Sofapaka. Ai.
Mwanangu, uvumilivu unao. Ai. Na sasa nikuulize katika sekta ya utangazaji, lazima ukuwe na jambo ambalo unafanya ndiposa ukaweze kupata nafasi ya kuingia pale.
Aha.
Ni jambo gani unafanya kwa sasa?
Jambo. Huwa nafanya preparation. I normally do practice. Hiyo inanisaidia.
Kiaje sasa?
Kiaje? Na huwa na record kwa simu na ninajisikia vile natangaza, mimi naona niko nimeiva mwisho.
Umeona tu nimeiva. Hujaipiga, hujaienda uwanjani mahali ukapata mechi inachezwa ukatangaza.
I see. Nataka sasa nianze hivyo.
Hebu piga tu rehearse kidogo.
Rehearse.
Hebu nitangazie mpira. Kwa mfano ni wa Mathare, hapana. Chelsea na hiyo Luton. Hebu nitangazie kidogo.
Wacha nikupee ya Chelsea na Manchester United.
Hebu kwanza nipe highlight, nipe highlight. Kwa vile sijui watangazaji, as in sijui wale wachezaji wapo.
Highlight. Haya. Haya, msikilizaji, game tunayoenda kuanza ni game kati ya Manchester United na Chelsea. Chumani kuna David De Gea, Victor Lindelof, Harry Maguire, Tom Cleverley, Rooney, Pogba. Upande wa Chelsea kuna Thibaut Courtois, kuna Didier Drogba, kuna huyu jamaa anaitwa nani huyu mwenye anavaa shati nambari 7 mgongoni anaitwa Ramsdale.
Naam. Na twende upande wa Luton sasa.
Sasa Luton, Luton silikwambia ni Man U.
Luton. Oh, hiyo ni si timu yako.
Yeah, si timu yangu.
Haya basi twende sasa, mingi uwanjani, referee anashika kipega, twende kazi.
Haya.
Mwamuzi yule, twende.
Twende. Haya. Huyu mchezaji wa Chelsea anakwenda huko. Anapatia Lukaku. Lukaku anakata, anarusha. Mchezaji wa Man United anaangusha. Nini kinafanyika Nyuka, msikilizaji? Mashabiki wa Chelsea wanaumizwa hapa. Ai, hapo.
Mwanangu taniua. Ai.
Ni hivyo.
Mwanangu talanta unayo?
Hata ingawa nilichanganya wachezaji hakuna shida. Bora tu ujue talanta niko nayo.
Yeah. Borake talanta unayo. Mwanangu waniua. Wa.
Wa. Kwa kweli talanta unao mwanangu. Sasa ni changamoto gani unapata kwa vile sasa hizi unasoma? Ni changamoto gani unapata kwa vile unapo practice hiyo talanta yako ya utangazaji? Ni changamoto gani unapata?
Changamoto.
Naam.
Saa zingine unapata changamoto kama saa zingine simu ni mbaya, ni nini, ni kama tu kamera ni mbaya.
Naam. Kamera. Naam.
Hiyo ni changamoto. Saa zingine huna time ya kufanya hivyo, maybe kuna assignment. Sasa huwezi fanya.
Kwa vile unasoma. Wewe changamoto gani unapata katika sekta ya uandishi?
Changamoto ni ile kuna vitu kama maybe kuprint, mara ukienda huko maybe mambo na time.
Lakini si unaweza tumia simu.
Ni time tu ndo naona ikiwa changamoto la kunikazia sana.
Oh, kwa vile unajaribu kubalance ile masomo na uchapishaji.
Maybe unajaribu kubalance mambo na mabonds, masomo na kazi ya uchapishaji.
Oh. Toka utotoni ndoto yako umekuwa ukipractice kutoka utotoni.
Enyewe we as I can even recall the times when we were in high school whereby we used to produce some novels, maybe poems. And that is where I gained my courage, and that's what actually made me to pursue towards my goal.
Oh. Bwana Chirchir Onesmus, katika sekta yako ya kujaribu hii sekta ya utangazaji, nimesikia sana kwamba uko na ule uwezo, japokuwa unafaa kutia tu bidii kidogo.
Yeah. Si ndio, hiyo ni lazima.
Ni ulianza ukiwa utotoni kupractice hiyo ama umeanza tu juzi?
Unajua wakati nilikuwanga huko primary, nilikuwanga na radio. Sasa radio yangu mwenyewe.
Redio yako mwenyewe. Ulikuwa unasikiza Steven Mkangai?
Steven Mkangai, Fred Arocho.
Juu nimesikia ukiiga ile sauti yake ya
Hiyo ni mwana Hassan mwana wa Hala.
anaitwaje? Oh, Hassan Mwana Ali. Nimesikia ukijaribu kuiga ile sauti, kwa hivyo ulianza huyo ndo yani role model.
Role model.
Na ulianza ukiwa high school, ukiwa pale high school ama shule ya msingi. Kuna siku ushaisimama hapo gwarideni hapo ukatangaza kitu. Nini?
Ilikuwa game ya shule na jirani yetu.
Oh. Unajua kwa mimi ndiposa nikaweza kuwa mtangazaji, nilikuwa naingia. Nilikuwa nachukua, unaona ile nyungu? Kuna ile nyungu zilikuwa za matope zile. Naingia hapo alafu naanza kuguruma hapo. Nasikia sauti yangu tu inatoka vizuri. Sasa unaelewa? Ama unachukua mtungi, ukiwa utotoni, kuna zile mitungi unapata una speaker, unakata mtungi hapa juu. Alafu naingiza mdomo hapo, unapiga vizuri. Unaingiza mdomo hapo unapiga vizuri. Naam, barabara kabisa, popote pale ulipo nakuletea habari za saa 8. Mimi ni Benjamin. Siku ile sijui mtangazaji mwenyewe nilikuwa napenda ni mgani, lakini kwa sasa nikuulize, mentor wako wa uandishi ni nani?
Ni sawa.
Ni nani? Huyo ameniambia wake ni Hassan Mwana Ali.
Hassan mwana wa Hale.
Oh.
Okay, my mentor basically is not maybe a journalist by then, but there is this man called Dr.
Yeah.
Ben Carson who was once vying for presidency in the United States of America.
Yeah. From USA.
There is a certain novel that he once wrote about the gifted hands, and there is this other one which is called Think Big.
Yeah. Think big. The Gifted Dad talks about what?
The Gifted Hands, those are concerns things to do with his life's history in the United States of America, according to the way maybe the Americans were humiliating the black Africans.
Yeah. Oh.
There is also this one of Think Big deals with the way his own mother was being mistreated maybe by his husband, a husband,
So you want to mean that your mentor is from USA?
USA.
Yeah, that's great.
And currently the guy is a neurosurgeon.
And now, how can you get to get that man to mentor you more physically, not just by
By his profession and the way he uses some of the complex vocabularies maybe in English, that one also made me to actually wish that once in life I like to be using maybe such heavy vocabularies like that guy.
to you would like to be like him. No, why, mbona hukuchagua mwandishi wa hapa Kenya?
I'm not well conversant with maybe the current people who are concerned with writing in our country.
Oh, you are not conversant with them.
I'm not actually that conversant with them, but the main maybe writer who made me to actually enjoy the right of this issue of journalism and maybe the act of this value of maybe talking in English or maybe once in a while trying to move on with life and such like things is this man by the name of Ben Carson.
Yeah. Okay. Na my friend, huko nyumbani watu wanachangia sana katika masomo yako ya utangazaji, ama wanakukera, wanakuambia kwamba utapata kazi?
Wako na matumaini.
Wana matumaini kwamba utapata kazi. Na wewe una uhakika kwamba utawafeli?
Sitawapea.
Jamani, kivyako vipi? Una uhakika kwamba utawafeli, lazima utaingia kwa kampuni?
Hiyo ni lazima.
Kwa tumaini tu. Naam, sasa kuna vijana wale mnasoma pamoja, wanafanya nini swala la mawasiliano pale katika chuo hicho kikuu cha Rongo. Wengine wao unaona kwamba wako serious na masomo. Wamekuja kufanya utangazaji, lakini unajua kazi zingine, masomo mengine inafaa kuwa na practice ile. Unapata kwamba lazima ufanye juhudi ya kujua nini ambalo unafaa kufanya. Unaweza waambia jamaa, unaweza washauri wafanyaje?
Nitashauri kuwa watie bidii, wafanye vile kitu yenye inasaidia kwa maisha yake.
Naam. Naam. Kama gani hiyo?
Kama hii yangu kupractice.
Ku practice. Sasa nikuulize, unaporekodi hiyo sauti unapeleka wapi? Ama ni kusikiza tu?
Mimi nasikiza tu kwa simu.
Utumii? Unamtumia mtu anasikiza sauti yako na anakuambia iko sawa.
Saa zingine natumia mafriends wangu kwa WhatsApp.
Naam. Wanakuambia uko sawa.
Na iko sawa, shikilia hapo.
Wanakuambia shikilia hapo. Mwanangu, unapoandika zile article, unatuma, kuna mtu unamtumia unamwambia mwanangu nimeandika hii, hebu niangalie kama iko na makosa iko aje.
Enyewe kuna wale wenye ukishamaliza kuandika maybe hizo articles unaambia hebu angalia mambo na vocabulary, spelling mistakes, wana rectify kisha naitumana tu.
Na wanafunzi wenye hapa chuoni hawana ile seriousness in studies of nini journalism, unaweza waambiaje?
Journalism. So I'll just encourage them that the field of journalism deals with maybe apart from pursuing for your job, you can also nourish your language, and maybe at long last you can even go and become or start your own business, maybe producing magazines, at least during those days when you are financially stable.
Yeah. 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 Na pia uwaambie kwamba masomo ya utangazaji si eti kusoma tu, pia inahitaji ile practice, ile utangazaji, kwa vile sauti yako hujui iko aje na hujui maandishi yako yako aje na vocabulary yako, sivyo?
Enyewe. Enyewe.
Sasa ninapotamatisha, kwa vile naona muda umetupa kisogo, na wasi mkaweze tu kusalimu, yaani si kuwasalimu bado, ukaniambie ni mwadhiri mgani pale shuleni katika chuo chako kikuu unayempenda sana na ambaye unatamani tu kufuata nyayo zake vile anafanya mambo.
Though we've not maybe interacted well with the I know.
Mwadhiri ni lecturer. Oh.
Though you've not actually interacted with some of them, there are those individuals whom you wish that at once in a while maybe comes our fate, you like to maybe emulate.
Yeah.
But so far so good, I've not found one.
Okay, if I can advise you, there is a lecturer by the name Charles Wagunda. That lecturer has been publishing articles in Daily Nation, the Standard newspaper. So you can follow that man, it will really help you.
Okay.
That man is a great man. He's a lecturer in your school, and that's what I think he's teaching you.
Yeah.
Yeah. And you, my brother, how is it? Pale chuo unapata nani mshawishi yako, yani mwenye anakufanya upende tu masomo ya journalism hapo chuoni?
Ni Wagunda.
Lecturer mgani? Wagunda Charles. Kwa nini mbona?
Kwa sababu vile yeye anasemanga kuhusu hii mambo na media, hiyo inanitia motisha nijikaze.
Kabisa. Wanangu, naendelea kuwafahamisha kwamba ni ndani ya BENKAKA Media. Mimi ni Benjamin Mutiso. Ilikuwa ni habari kuhusu ndoto yangu, na wenzangu nilikuwa hapa Dickson Kiplangat na Onesmus Chirchir. Tukutane tena kwa.
Kipindi kitakachofuata.